Saturday leo niko na mshikaji ambaye ni very comedian sana hapa Tanzania hivi anajulikana na watu wengi sana walikuwa wanapenda kazi yake, wanamuita Ommy Cartoon. Ukimzungumzia Ommy Cartoon, usizungumzie katuni Tom and Jerry, lakini unamzungumzia somebody ambaye yuko vizuri sana na ana experience kubwa sana na kazi yake. Mshikaji wangu, mambo vipi?
Kama kawaida mwanangu.
Mzima kabisa.
Ah, mimi niko poa kabisa.
Hivi kwanza ilikuwaje mpaka ukaitwa Ommy Cartoon?
Kabla sijakujibu swali lako, kinywaji kwanza kidogo nishushie, unajua nimetoka mbali.
Hilo swala dogo, wazee wangu mleteni cha kidu bwana kwanza hapa ishi nacho.
Sound Production.
Kwa sababu kichwa chako kilivyo na mambo yako unayofanya, ningekushushia nyage hapa, ungeleta makeke mengi.
No. Ah, kweli kweli.
Kwa sababu nakumbuka kuna siku ulishia kuniambia kwamba wewe haunywi pombe mpaka ulewe.
Ah, sidhani, sina uhakika, inawezekana ni kweli.
Au sivyo?
Amini.
Lakini tuachane na masuala hayo, tuishi humu mzee wangu. Historia fupi kwanza, ilikuwaje mpaka ukajiita Ommy Cartoon? Kwa sababu ukifika katika mitandao ya kijamii majina ya Omari, unajua Ommy Smiley, unajua Omari himself, Ommy Cartoon.
Ah, unajua hilo jina la katuni lilitokea kipindi nasoma, najua ilikuwa ni 2015 hivi.
Yes.
Ah, nilikuwa shule fulani hivi ya sekondari inaitwa Mwapachu huko chini huko maeneo ya Tanga huko.
Ndio.
Ah, kuna teacher alitaka kunichapa. Unajua mimi ni mkorofi, sikuanza leo wala jana, nilikuwa toka kwenye tumbo la mama yangu mle ndani vurugu vurugu, unajua.
Of course hilo swala mimi nalijua.
Nakubali. Sasa kuna siku alitaka kunichapa teacher fulani anaitwa Ruge.
Yes.
Ah, sasa unajua mle class mle kuna madawati yani. Sasa kuna nafasi nafasi kidogo.
Ndio.
Sasa vile alitaka kunichapa na mimi sitaki kuchapwa. Umeona? Kwa hiyo tunakimbizana katika zile nafasi ambazo zipo katika yale madawati. Sasa mwisho wa siku wakati namsumbua sana akanambia, bwana wewe usilete ukatuni wako. Na unajua kama raia kama vile wakishasikia majina kama vile huwa wanakupa.
Ndio.
Mimi sikujiita.
Cartoon.
Nilipewa ikabidi mimi niongezee Omi kwa sababu nimekaa kidogo kibabe. Katuni Omi.
Okay, pia imekaa vizuri kabisa kwa sababu historia yake inasema kwamba hata alipokuwa class nini zile.
Vurugu nyingi sana.
Lakini tufanye kitu kimoja. Hebu nipe mambo matano ambayo watu hawayajui kuhusu Ommy Cartoon.
Kwanza mimi nina akili timamu. Maana wengi wanasema kwamba mimi sina akili. Cha kwanza, mimi nina akili timamu sana. Sababu ukiachana ile video ya bangi wengine wamesema kwamba hivi na hivi nini hakuna.
Yes.
Cha pili, bado sijaoa.
Ndio.
Kuna nafasi nyingi tu za kupata mke ambao wanahitaji ni waoe, basi safi.
Ndio. Kwa mshikaji wangu una mipango ya kuoa au sivyo?
Amini.
Kabisa?
Hilo la pili au sio?
Yes, ndio.
La tatu, mimi nifanya biashara mkubwa tu.
Unajulikana.
Ndio rafiki yangu yule mshikaji wa juzi hapa alipostiwa anaitwa Bilionea, ni rafiki yangu sana yule wa migodini kule.
Yule Liza yule.
Ah, mwanangu sana.
Alafu hivi unajua kwamba yule ndo tajiri wa kwanza mbele na kuchukua midusko mingi na nini.
Wa pili ni mimi ndugu yangu. Wa pili ni mimi.
Wa pili ni wewe.
Nilikuwa naye katika ule migodi, tulihangaika sana. Tulihangaika sana mwanangu. Kwa hiyo hilo la tatu. La nne, da. Mimi situmii kilevi chochote maana kuna watu wengine wanasema kwamba bwana anatumia bangi nini, umeona?
Ndio.
Ah, ni akili zangu tu ndo
Zina other times zina
zinaruka msumari mmoja. Sisi unajua tuna kama mtandao.
ndio.
Ukiwa labda kijijini Airtel labda soma Tigo isomi kama hivyo.
Ndio.
La tano, da. La tano ambalo wanijui tena, mimi naitwa Omar Hassan, ukiacha na katuni Omi.
Omari Hassan, au sivyo?
Hassan.
Lakini kwamba first time unajua wewe ni mchekeshaji, yani siku ya kwanza ambayo ulijitambua kwamba mimi ni comedian, ni action gani ambayo ulichukua?
Nilikuwa ni action ya kwanza hata sijui nikwambie vipi.
Kwa nini sasa?
Sababu action mimi sikuchukua mapema, unajua. Kujichukua kama mimi nilichukua mwisho mwisho tayari nishamaliza huku nikasema ngoja nifanye sanaa kama hii. Au umaliza action ya vipi yani?
Yaani kwamba unafika ile first time unajua kwamba tap mimi ni comedian, au sivyo? Yaani kwamba ulijisikiaje na ulifanya action gani ili watu waweze kujua kwamba ni comedian?
Nilichukua simu, nilishoot video. Kuna video yangu ya kwanza hivi ipo YouTube kule. Kuna mtu kama alinipigia simu kunomba ushauri kwamba anataka mke na mke ambaye alimpata yeye na bei ambayo alikuwa na yeye ni tofauti.
Ndio. Ndio.
Umeona? Ni kwamba alikuwa anataka mwanamke kama wa 500,000 hivi, 400,000, umeona? Sasa usahau hamna. Kwa na mimi nikamwambiaje, mbona wapo hao lakini ana ujauzito tayari, kwamba akishamuoa yeye hana shida ya kutafuta chochote.
Ndio.
Wanazaa tu. Ni nani ndio huyo ana mimba yani kwa ufupi. Anataka vitu virahisi rahisi. Kwa hiyo ni video ya kwanza nilifanya hivi na ikaenda. Nikasema ngoja nianze kufanya hivi mambo kwa sababu wengi wanapitia pesa, umeona? Wanaishi kupitia hivi vitu.
Okay, safi. Hivi una management wewe?
Ni kweli management ipo kwa sasa, ipo nimesaini kama juzi kati hivi, lakini naona support bado. Unajua ukiacha management zipo nyingi.
Ndio.
Kuna management unajua kabisa hapa nitafika, na nyingine bado hii pia nataka support.
Na kuna management nyingine pia zinatafuta pia
Em turudie hapo, nini mene nini?
management.
Ah, maana kama uliongea kilugha hivi mshikaji wangu.
Sasa unajua unaongea kindani zaidi Kimarekani, si unajua.
Okay, fine. Tufanye kitu kimoja mzee wangu. Naomba mic, naomba mic. Kizazi sana mshikaji wangu, na nimetaka kuchukua hii mic kwa sababu niko na zawadi yako unajua?
Nakubali.
Au sivyo? Okay. Nimeamua kukusurprise mshikaji wangu kwa sababu ni mimi ni mfuatiliaji sana wa kazi zako, naweza kusema kwamba mimi pia ni shabiki wako mkubwa sana, au sivyo?
Kubali.
Okay, fine. Nikaona kwamba nikupe ili jidu bwana, ila au sivyo? Hebu ishi nalo kwanza.
Unanikumbusha mbali sana.
Ah.
Maana huwa nikivai mpaka macho huwa yanabadilika kama hivi, si unaona? Huwa kama hivi macho yanakuwa sawa.
Kwa hiyo ina maana ukilivaa ile element yani inakuwa unabadilika, alafu
Unaona kama hivi.
hatari sana mshikaji wangu. Okay, fine. Moja kati ya clip ambayo ilitrend sana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram and Twitter ni kwamba ulikuwa na kitu chako fulani hivi ambacho kilikuwa kilileta yani mambo fulani amazing sana. Walikuuliza bangi ni nini na ukatema pumba, au sivyo? Nataka tuishi humo, turudie enzi zetu, enzi hizo manyani ni watu. E bwana Ommycartoon, mambo vipi?
Poa brother, vipi?
E bwana, bangi ni nini?
Bangi. Bangi ni majani ya mgomba yaliyoota kwenye mfenesi huko yakapitia kwenye mwendo kasi chini ya injini ya baskeli inopaa juu angani, mvua ikawaka kwenye besen na besen likakimbia.
E bwana, hatari sana. Unajua hiyo bangi nilivyokuuliza umeipa definition kubwa sana, au sivyo? Fine. Na pia ulishakusemaga kwamba nikipata pesa nitafanya kitu fulani, au sivyo? Ommycartoon, ukipata pesa utafanya kitu gani?
Nitafungua kituo changu cha polisi.
Unasema
Nitafungua kituo changu cha polisi.
hatari sana. Kwa ukipata pesa utafungua kitu chako cha polisi, au sivyo? Okay, fine. Hem, tutoe bwana, umetisha kidogo.
Unajua sasa hivi bwana, bila pesa katika maisha yetu kama hivi unavyoona huwezi kufanya chochote bwana.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Yaani sometimes hata ukija kumtongoza mwanamke hivi, yaani anaona kama unamsumbua hivi. Ushie kusumbuliwa na wale Wahindi wa Facebook.
Ndio, ndio.
Wanasumbua bala. Sasa ukiwa huna pesa wanawake ndio wanakuchukulia kama, alafu na sio vile kwenye mahusiano tu, yaani hata kimajumbani nyumbani. Sometimes unaweza kuwa na jiko lako la gesi ukaliwasha taratibu tu, lakini gesi ikaongezeka ili ufe.
Ndio.
Umeona? Yaani hapo ukiwa huna pesa.
Hadi tu.
Ili mradi tu iongezeke, uwake moto ufe. Tu yaani mradi tu upotee potee. Sasa pesa ni muhimu sana. Maana hata niliposema mimi nikiwa na pesa nitaka nitafute kituo changu mwenyewe cha polisi. Ni simple tu nimeona.
Okay, fine. Tuishi humu mshikaji wangu, au sivyo? Kwa mfano unapita pita ukakuta nyumba inawaka moto, au sivyo? Alafu ndani ya nyumba hiyo hapa kuna Oka Martin, si ndivyo? Hapa kuna Mr Beneficial, alafu hapa pembeni kuna Jotti. Hivi ni mtu gani wa kwanza utaweza kumuokoa?
Itabidi nishorene kwanza na huyo Peter unaniambia, maana unasema ninapita pita au sio? Na huyo Peter kwanza tumwambie tunamuokoa yupi kwanza. Tunajua tuko wawili.
Yes. Ndio.
Ikiwezekana wawili wawili basi inakuwa tunaishi vizuri.
Okay.
Ila Jotti.
Utamuokoa sana Jotti.
Yeah.
Kwanza mpaka hapo inamaanisha kwamba moja kati ya comedian ambaye unamkubali sana ni Jotti, si ndivyo?
Namkubali sana.
Na Jotti unampenda kitu gani hasa?
Yule yani kwamba kwanza hachoki.
Ndio?
Yani ni legend toka kitambo sana, lakini mpaka sasa hivi kwenye soko bado yupo, yani anashikilia soko vile vile na anafanya vitu na vinakwenda.
Ndio. Ndio.
Na nimeona kabisa na mafanikio makubwa. Yani unaweza kumtazama kwamba toka mwanzo alivyoanza alikuwa ni kama mimi, ni maskini tu, lakini kupitia ile sanaa yake basi amepata kitu fulani.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama kitu fulani unaweza ukamuiga hivi na kikaenda sawa. Yani kwamba
Okay. Lakini unajua hapa Tanzania, au sivyo? Kuko na makomedian wengi sana na wengi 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 wao ni malegendary, ushansoma, na wengi wanakuja na wanakuja. We ni comedian wa Juice TV ambaye umekuja kwa kasi sana. Hivi hauogopi?
siogopi kwa sababu niko control vizuri tu, unajua. Alafu mimi ninachoamini mimi kwamba Mungu ndo anaigawa riziki bwana.
Si ndivyo?
Umeona? Mungu ndo anaigawa riziki. Alafu na kipaji ninacho.
Si ndivyo?
Na watu wananikubali nikifanya. Kwa hiyo naogopa na nini sasa? Sina kitu ambacho naweza nikakiogopa zaidi ya kufanya tu na watu waone.
Mbona nilisikia kwamba kipaji chako wewe ulisomea hicho, ulienda chuo ukasomea comedian.
Kwa kweli ni kweli, hapo ilikuwa ni mirembe kule, nilifeli pia ule mtihani.
Okay, fine. Ni changamoto gani ambazo unazifesi sana katika swala lako zima la comedian?
Mimi naona changamoto kubwa ni masuala ya support tu.
Au sivyo?
Lakini vitu tunavyoenda sawa, ila support ndo hakuna. Unajua tunafanya sana. Kama mimi mahali ambapo nimefikia ilitakiwa ni kwamba kushikwa mkono kidogo. Tunajua huwezi kufanya kitu wewe kama wewe.
Ndio.
Umeona maybe kuna wadhamini, umeona masponsor na vitu vingine kama vile. Support ndio kitu kikubwa ambacho mimi nahitaji. Yaani support hakuna kabisa kabisa.
Okay, fine. Umesema unampenda sana Jotti. Je, ikatokea one time umekaa naye meza moja hivi, unapenda kumuuliza swali gani au kufanya naye kitu gani?
Kwanza lazima nitaona nani nitamuomba tufanye naye kitu hata kimoja kwanza katika sanaa yetu. Yani unajua ile ni comedy na mimi ni comedy, kwa kidogo tukiwa tuko pamoja hivi kinatembea. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho nitamuomba. Tuko pamoja hivi kinatembea. Kwa hiyo cha kwanza ni hicho nitamuomba. Tufanye naye.
Utamwomba ufanye naye kazi?
Yeah.
Tangu uanze kufanya kazi yako ya comedian, na ni faida gani ambayo umeweza kuipata mpaka sasa hivi au unafanya tu?
Faida ndio kama hivyo kujulikana sana na watu kujua mimi na yani watu kujua kitu gani ambacho nakifanya. Yani ndio muhimu sana hicho, umeona?
Ndio.
Sababu ikiwa unafanya afu watu hawakuoni au hawafuatilii, pia unajisikia kitu fulani hivi. Kwa hiyo wamenipokea vizuri tu, kwa naomba nipokee hivyo hivyo kila siku ambavyo vinavyozidi kwenda. Wataona ambacho nakifanya mbeleni ni kitu gani ambacho hata mimi nakihitaji.
Yes. Lakini je, ni vitu gani ambavyo unaona wanakosea sana wakubwa? Yaani namaanisha makomedian wenzako malejendari, wewe unahisi wanakoseaga wapi?
Wanarudia sana vitu ambavyo vinafanywa.
Au sivyo?
Wanarudia sana. Watu tulikuwa tu wabunifu. Unajua kila mtu anajua sana. Alafu watu wengi wanajua kinoma noma. Hata huku ambako nipo huko underground wengi wanajua. Ila tu kwamba yeye yani bado creativity hakuna, yani hawabuni vitu vyao.
Wengi wanajua.
Yaani kwamba mtu kimtambulisha kwamba hichi ni mtu fulani. Umeona? Alafu na kama ukiangalia sasa hivi kama nilivyokuambia kuhusu Jotti, unajua Jotti ni mtu mmoja mbaya sana kwa sababu amechukua kila sekta.
Ndio.
Yaani kila sekta kaichukua. Yaani ukimwangalia ni utoto anaua, Masuala yale mama mama sijui nini udangaji anaua. Ubaba ule uzee uzee anaua. Na hata kijana pia anaua. Kwa wote wewe ambao unakuja kwenye game sasa hivi, unatakiwa uangalie kitu gani nije nacho na kitu gani ambacho watu kule hawajakifanya. Sababu kama vile wametupa wakati mgumu sana ni kufikiria vitu. Unaona, kwa lazima uje na kitu cha pekee yako, je huyu mtu fulani. Sababu kama sasa hivi ukishika element tu, kitu fulani. Sababu kama sasa hivi ukishika element tu, ukilivaa ukilipaka poda hata kama sio mimi lakini tushajua yule, hata kama nijui jina, atasema tu ni yule wa bangi yule.
Au Ommycartoon.
Na sio hivyo tu, hata lafuzi nikiongea tu bangi, mtu kashapeleka moja kwa moja.
Watu wanajua kwamba ni Ommycartoon.
Yeah, kwa hivyo ni vizuri pia.
Lakini pia tukiangalia katika ukurasa wa Instagram huku Ommycartoon au Katuni Ommy, nimeweza kuona posti moja umeweza kumposti mwanadada anaitwa Muna Love, si ndivyo eh? So huyu Muna Love wewe una mahusiano naye gani?
Mahusiano naye nilikuwa nao ni humo humo tu mtandaoni, umeona? Kwa sababu alikuwa anaposti sana video zangu.
Mtandaoni?
Unajua kuna mtandao mmoja hivi wa TikTok hapa karibuni watu walikuwa wanaupenda sana kutokana na walikuwa hakuna kazi.
Yes, ndio.
Watu walikuwa wameko lockdown wenyewe wanasema. Kwa Kiswahili sijui ni kitu gani.
TikTok. Wewe unahisi TikTok maana yake nini?
TikTok hata sijui bana, tuache hivyo masuala ya watu wa kizungu. Umeona? Kwa hiyo alikuwa ananisupport sana. Kwa hiyo nilipokuja kumDM vile kama tunawasiliana akasema da, mimi alikuwa sijui kama wewe ni wewe, yani kwamba yule ambacho nakiona pale ni mimi. Kwa vile nimejua ni wewe, ni wewe, yani kwamba yule ambacho nakiona pale ni mimi. Kwa vile nimejua ni wewe, basi itakuwa hata nikiposti vitu vingine na nini itakuwa na kumention nini na ananipa support. Umeona?
Anakupa support sana. Kwa hiyo unataka useme kwamba moja kati ya mwanadada ambaye anakusupport ni Muna Love, au sivyo?
Kwa hiyo akawa nikafurahi. Yani kwamba hakukunja, yani hata alivyonijua lakini bado akawa anaonyesha love vile vile.
Je, wengine hamna au ni huyo huyo tu?
Ni huo wengine ndio hivyo, wengine wanaposti, waliposti kutokana na kile kitu ni kizuri, lakini hawakujua kwamba huyu mwana ni nani, umeona? Sababu ile video pia ilisambaa sana kutokana na watu walijua mimi huyu mtu kaokotwa au kashushwa tu, yani umeona Lakini hawakujua kama jamani ni comedian na vitu vingi, umeona?
Ndio. Hatari.
Lakini sasa bado walipokujua ni comedian, support pia hawakuonyesha ni ilishuka. Umeona?
Fine, Bangi ni nini ni moja kati ya clip ambayo iliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram and Twitter, lakini pia kwenye swala zima la WhatsApp. Unajua WhatsApp watu wengi wanaipenda sana na kwa sababu inakuwa na vile vistatus, au sivyo? Na ile bangi ni nini iliweza kufanya poa kwa sababu kila mtu alikuwa anaposti bangi ni nini, si nishasoma. Ilikuwa inatisha kinoma noma. Lakini tukija sasa hivi Ommycartoon umeweza kupotea kabisa na watu wengi hawakuoni tena, na inaposemekana kwamba ulipata pesa mingi sana na ukarizika wakasema achana achana ukatuni. Hivi ni nini bwana?
Nilikuwa sipo hai.
Ulikuwa umekufa.
Nahisi nadhani.
Unajua bwana, mambo yalikuwa ni mengi sana. Unaona, mambo yalikuwa ni mengi. Alafu pia chengine unajua ni vipi? Watu wengi walidhani tu kwamba ile, yani waliona ile bangi tu peke yake kwamba ndio ilitembea, lakini nyuma ya bangi kulikuwa na video nyingi sana zilifanyika. Yaani nyingi, lakini hazikupata nafasi zikapita pita kama bangi ilipopita. Na sijui hata ilipita pita wapi. Unaona, lakini nilifanya, lakini bangi ilienda kinoma noma, lakini nyingine hizi hazikufikia ile ya bangi. Sasa sikuelewa kwamba ni kitu gani, lakini naamini tu kwamba ile ilipopostiwa hizi nyingine hazikupostiwa. Maana hata ukiangalia akaunti yangu ilikuwa ni ndogo kidogo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo wale watu wote waliotazama sikuwa nao mimi, yani katika akaunti yangu. Kama ingekuwa niko nao katika akaunti yangu, basi hata zile pia zingesogea na zingefanya vizuri vile vile.
Ni nchi gani ambayo unatamani ile kwamba niseme unaona nikienda kuishi mimi nitafanikiwa kutokana na kazi yangu ukiacha na Tanzania?
Mimi naona huko migodini kule alipokuwa Laiza.
Kwa sasa kwa tuseme kule ishakuwa nchi sasa hiyo kule.
Amini kule watu wamefanikiwa sana. Ndio kwanza nataka nifanye jambo la kuacha nikachimbe madini.
Yaani kwamba wache
Na hisi hata yale mashuka pia na bati pia vaa yale rangi rangi yale. Nataka nikaishi kule. Ni nchi gani ile kwanza? Sijui mwana yuko wapi. Maana nilipoteza naye kitambo sana.
au sivyo? Kwa mshika unatamani milioni 100 ni kitu gani cha kwanza ambacho utakifanya?
Nikaishi kule mwana, kule maana ni kuzuri. Asante, nitamwambia.
Utamwambia asante au sivyo?
Nitamwambia asante. Alafu tunamwambia milioni 100 ni kitu kidogo sana kwangu.
Ndio?
Sababu hata ukiangalia yule rafiki yangu sana bilionea Laiza. Yule ni mwanangu sana. Yaani ukiangalia masikio yake na yangu kidogo umeona? Anashini mwanangu sana yule, tumehasa kinoma noma kwenye migodi huko. Wapi?
Huyu Laiza huyu.
Huyu kabisa bilionea, maana kumuita Laiza kama unamkosea, bilionea Laiza.
Wanabidi tuseme bilionea Laiza.
Kama anavyomjua wao.
Kwa ni mwanao kabisa?
Mwanangu hakusajua na ile shuka lake. Ni mwanangu ule kabisa.
Unajua Tanga nini wewe? Inabidi muweze kujiprepare wana wa kimji, wana wa Kitanga, kwa sababu tuko na ujio mkubwa sana hapa The Dreamers Lodge. Ni siku ya tarehe 3 mwezi wa 7, kitakuja kunuka na kuhappen kinoma noma, kwa sababu anashuka ile kiboko wa mitaa Dulla Makabila mnyama. Lakini pale mlangoni utaweza kutoa kitu cha shilingi 5,000, lakini tiketi ni shilingi 7,000. Mimi nitakuwepo na nitamdondosha mwenyewe kwa stage pale kaba. Wewe unakosaje mzee wangu? Njoo tuishi hapa The Dreamers Lodge. Mikatuni, nataka nikuulize swali moja ambalo linatesa sana watu wengi na watu wengi huwa wanafunguka vizuri, au sivyo? Ni kitu gani ambacho hutokisahau katika swala zima la mahusiano?
Bwana, kitu ambacho siwezi kusahau katika mahusiano bwana. Unajua kulikuwa na mwanamke wangu mmoja hivi alikuwa anampenda sana, yeye ananikubali kinoma noma.
Tunaweza tukamtaja?
Hatuwezi kumtaja. Lakini mpaka mwisho wa siku aliiba mpaka pesa kwao, yani umeona Ili mimi nije kumuoa.
Okay, tuishi. Ndio?
Yaani zile mahari.
Eh bwana. Ndio.
Lakini mwisho wa siku unavyojua mimi bwana siwezi karibu na mwizi. Umeona? Siwezi kumuoa, ni mwizi yule. Umeona? Wewe utawaje mwizi? Hata unakubali kuwa mwizi mwanangu?
Kwa huyo mwanamke ulikuwa naye, si ndivyo?
Amini.
Na alikupenda sana.
Kinoma noma.
Akaja kuiba mahali ambazo
Nimuoe.
okay, fine, umetisha kinoma noma. Okay, lakini pia usisahau kusubscribe Mega7 TV ili uweze kuwa kwanza kuweza kuangalia Saturday Vibe kila Jumamosi saa 10 jioni. Itakuwa umetisha kinoma noma. Ommycartoon, tufanye kitu kimoja au sivyo?
Yeah.
Maisha bila game haiwezi kwenda. Nataka tucheze mchezo mmoja ambao ni the best sana. Mara mwisho kucheza karate ilikuwa lini we? Enzi hizo manyani ni watu tuishi humu. Hebu naomba nileteni hivyo vikadi kadi vyangu hivyo nimchekeche mdogo wangu huyu. Yes, asante. Na naomba mnaweza kunitolea EPC pamoja na hizo soda hapo. Okay, Ommycartoon, unajua nini? And this is how we make you happy. Niko na kadi tatu hapa. Umenisoma?
Nakuona.
Usha kucheza karata tatu wewe?
Sija kucheza ila nahisi utoto nilicheza huko.
Utotoni au sivyo? Okay, fine. Niko na kadi tatu hapa nazimwaga hivi. Ushanisoma? Hizi hapa tatu. Katika hizi karata tatu, mbili zimeandikwa vitu fulani au sivyo? Na ukikisoma inabidi uweze kukijibu au kukifanya. Lakini moja kati ya kadi iko empty. Ukifungua hiyo itakuwa ni bahati yako na tutaweza kuwa tumemaliza, au sivyo? Tuishi humo mzee wangu.
Kuja nianze ya mwanzo kwa sababu ukiwa na tamaa bwana unakuwa. Kwa hiyo ikiwa empty basi ni hivyo hivyo tu kawaida, au sivyo?
Lakini ikiwa na, alafu unaishi nacho.
Basi sawa. Tume ndio hivyo bwana.
Oa.
Mwanangu fresh umetisha kinoma noma. Hem tuone kwanza. Ishi nayo, nisomee.
Hapa amesema kwamba kitu gani cha kijinga ulichowahi kukifanya? Unajua kitu cha kijinga, kitu cha kijinga.
Vitu vingi vya kijinga, hujawahi kujininilia.
Unajua chooni kuna vitu vingi tunapitia. Sasa sisi wanaume. Chooni kuna vitu vingi. Na sisi chooni bwana, kwa sababu unajua kidogo tunajishtua. Unajua pia service ni kitu fulani hivi ambavyo anytime unatakiwa uvifanye kama pikipiki, gari, hata katika mwili pia unatakiwa tufanye service.
Au sivyo? Ndio.
Kwa lazima ujicheki kama hujatumia muda mrefu kitu fulani, basi ukicheki kizima, umeshaona cheki kizima. Basi safi, si unajua.
Mimi sijaelewa bwana, unanizungusha sana. Ni kitu gani cha kichizi ambacho ushawahi kukifanya Ommy?
Unajua bwana, nishe kuingia na mche mzima wa sabuni na ukatoka nusu. Alafu nilikuwa na nguo mbili, si unajua nilifua. Nilikuwa nimefua ndugu yangu. Nahisi hivyo, si unajua.
Okay bwana, itifaki imezingatiwa bwana. Okay, fresh mwanangu, umetisha kinoma noma, au sivyo? Mwanangu umetisha kinoma noma, au sivyo?
Bwana Janti, bwana mimi nakubali sana bwana kwa support yako. Kidogo nimepoteza muda kama hivi, tumeenjoy. Umeona maswali kadhaa wa kadhaa. Chingine nakubali sana hii Saturday Vibe ambayo inapatikana katika Mega 7 TV.
Saturday Vibe. Mega 7.
Basi muweze kusubscribe, maana kuna watu kibao ambao wanaweza kufanya interview tofauti na mimi na wengi tu kibao wanaokuja na pia waliopita, ili uweze kupoteza kidogo time yako kufuatilia masuala kama haya. Na chingine pia mimi naitwa Ommy Cartoon, na kizangu timamu tu kama hivyo, na mashamba kama 6 hivi, sina mke. Unaweza kunipata Instagram pale Cartoon Ommy, YouTube Cartoon Ommy, na paka Facebook pia. Mimi naona hivyo tu mwanangu.
Kizazi sana Ommy Cartoon ana mke na ana mashamba kama 6.
Nimesema sina mke.
Una mke na una mashamba?
Kama 6 hivi.
Okay, fair, lakini pia usisahau kusubscribe Mega 7 TV, lakini The Dreamers Lodge ndio watu pekee ambao wanatupa ile shavu la nguvu. Wow. Okay, pia ukifika katika Instagram usisahau kunifollow Slay Giant, on Twitter, on Facebook Giant Slayer, itakuwa umetisha kinoma noma. Lakini tukiwa tunaweza kufunga hichi kipindi chetu, Ommy Cartoon.
Yeah.
Hivi chumvi ni nini?
Ni sukari iliyokasirika. Umeona? Unajua kitu kikasirika kinakuwa kichungu nadhani.
Au sivyo?
Mimi nahisi ni hivyo, ni sukari au unaonaje?
Mimi sijui.
Basi ni hivyo hivyo tuishi kubaki hivyo.
Kwa hiyo chumvi ni sukari.
Iliyokasirika.
Bana, imekaa sawa kabisa, au sivyo?
Poa poa.
Blessing sana wanangu, au sivyo?